Umaskini wenyewe. Serikali yetu inatuhimiza tuungane pamoja na familia zetu tuhakikishe umaskini unaondoka. Hauwezi ukaondoka umaskini kwa kukaa nyumbani. Hauwezi ukaondoka umaskini kwa kulalamika. Umaskini utaondoka tu pale ambapo kila mtu atachukua hatua na atachukua hatua za dhati za kila siku kuhakikisha familia inasonga mbele. Hapo ndio maada kuu itakuwa inaanzia kwenye nafasi za ujasiriamali. Kwa hiyo tuwapongeze serikali na wenyewe kwa kuona fursa na kuruhusu mashirika mbalimbali kuendelea kuondoa changamoto hizi za kina mama. Mimi kama mtoto wenu na Mtanzania wa kawaida, nitakuwa ni muongo nikisema siungani na Mheshimiwa Rais kuhakikisha tunaondoa umaskini kwenye nchi yetu. Kwa hiyo mimi wito wangu kwamba umaskini wa nchi yetu, sisi ni vijana wenu na ndio vijana wa Tanzania na ndio zao la Tanzania. Tutaendelea kuungana na kina mama Tanzania nzima popote walipo kina mama kuhakikisha tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwamba umaskini tulionao ni kwa sababu tulichelewa sana. Sasa tumeamka na sisi watoto wenu tumeamka kweli. Tutauondoa, ni swala la muda, na ugonjwa ukiingia huwa hauondoki haraka. Tuwe wavumilivu. Kwa hiyo hata hatua anazochukua Mheshimiwa Rais zinahitaji uvumilivu. Tuendelee kumwombea na muendelee kutuombea sisi. Bila Mheshimiwa Rais kuandaa mazingira mazuri, msingeona kina Mwaselela hapa vizuri. Sisi tunajidai kwa sababu ya Mheshimiwa Magufuli ameandaa mazingira mazuri, leo tunapishana kwenye ndege tunafika hapa. Bila ndege nisingeweza kuwahi semina ya leo. Nimewahi semina ya leo kwa sababu nimetoka Dar es Salaam saa 11, nimeingia Mbeya saa 2, nimeweza kuwahi kwenye semina ya kina mama ambao ni wazazi wangu wa Mbeya. Kwa hiyo hayo ni matokeo chanya ya serikali ya Magufuli. Tutaweza kumpigia debe tu kwa sababu ukweli unaweka wazi. Kwa hiyo mimi nikiwa kijana wa Magufuli nitaendelea kusimama na kauli yake ya kwamba tutatafuta njia zozote za kuondoa umaskini. Mimi Rais Magufuli hanipi hela mfukoni wala mkononi, lakini fursa anazotengeneza zinaniwezesha mimi kuwa kijana pekee ambaye naweza kutembea na kusaidia wenzangu na kuweza kuwaelekeza wenzangu. Hiyo ndio fursa ambayo tunaitaka kwa sasa. Naamini hata kwa Mungu kwa hivyo hivyo. Hayupo Mungu ambaye anasema utakuja mbinguni kwa upendeleo. Mimi nimefurahi kuwaona kina mama wa Mbeya Jiji kwanza. Nimefurahi sana. Nimezunguka sana Mbeya. Hii inawezekana ni fursa kubwa kwangu kuongea na wahusika moja kwa moja. Na mimi nawahakikishieni, mimi kuja kwangu ni faida kwenu. Hawa vijana wakati wananiambia, nikaambia kwa sababu mnalenga kuwainua akina mama, mimi nitakuja. Mngeniambia longolongo nisingekuja. Mwenyekiti ananijua vizuri tu. Mimi ugomvi wangu na wana Mbeya ni ukweli. Mimi nasema ukweli kuanzia asubuhi mpaka jioni. Na nitasema ukweli asubuhi mpaka jioni. Sitalemba kwa sababu mimi ni mtoto wa mama maskini. Kwa sina muda wa kulemba kwa sababu sitegemei fadhila ya mtu hata mmoja. Ninaamini ninachokizungumza, ninasimamia ninachokizungumza, ninaridhika na nilipofika, ninasonga mbele na nakotaka kwenda. Kwa hiyo ninaamini kwamba kina mama zangu hawa ndio ngao pekee na ndio nguzo ya pekee kwenye maisha yetu. Tumewatumia sana kwenye mambo yetu, lakini sasa tuwatumie kuwainua. Najua mpendi maneno hayo wanasiasa, lakini wanasiasa acheni kuwatumia kina mama kama ngazi ya kupata kula kwenye maisha yao. Watumieni kina mama kama ngazi ya kufanikiwa. Mkifanya hivyo, naamini Mungu atawasikia sana. Mimi ninayeongea mbele yenu naitwa Ndele Jelos Mwaselela, mtoto wenu, mtoto wa mama ntilie, mama ambaye hakusoma, mtoto wa baba mlinzi ambaye hakuwahi kumiliki hata baskeli, hakuwahi kumiliki hata nyumba yenye umeme, hakuwahi kumiliki hata godoro nyumbani ambayo tumewahi lalia. Kuanzia yeye mpaka mimi hatukuwahi kulalia kwenye godoro, mpaka mimi mtoto wake nilivyotoka ndio nilianza kununua magodoro. Mbeya nimemaliza mradi wangu wa hostel pale, nimeirusha na mwandishi wangu yuko hapa na vyombo vya habari vinajitahidi sana kunibrand.
Ule mradi wa hostel nilichofanya, nilienda kununua nyumba kwa mama mmoja hivi, nikajibana nikasema ngoja ninunue nyumba nijiwekeze. Nikanunua nyumba kwa shilingi milioni 10. Nikaijenga ile nyumba taratibu taratibu kwa thamani fulani, sitaki kuwakatia tamaa. Thamani sitaki kuisema. Nimeleta hosteli mpya ya kisasa ambayo kila chumba kwa miezi 4 watalipa milioni 1. Kwa mwaka watalipa milioni 2. Nyumba yangu ina vyumba 10. Kwa mwaka nitaingiza milioni 80 ndani ya nyumba moja. Hiyo ni fursa ya kwanza, fursa ya eneo. Fursa ya eneo. Ukiwa na eneo ni fursa kubwa sana. Sasa wewe unaweza usifanye kama mimi. Wewe una maeneo makubwa hapa mjini. Kata lile eneo lako, uza moja, jenga nyumba moja ya kisasa ambayo hiyo nyumba ndio utapata kwa ajili ya kupangisha, kwa ajili ya kuweka hostel yako, italipa hizo hostel. Ukitaka tuje tukushauri kwa ajili ya kuendesha hizo hostel, mimi nashauri bure, wala mimi sitaki kulipwa. Mimi hela hutaki kunilipa hata shilingi. Mimi nataka tu niambie kwamba tuna eneo letu, eneo fulani tumeuza, tunataka kujenga, hebu tuambie hapa panaweza kulipa nini? Mimi nitakuletea wataalamu watakushauri kwamba kwa hapo ulipo hapa ukijenga ukumbi italipa sana. Kwa maeneo ya kwanza mlionao watu wa Mbeya, nyinyi ni matajiri sana, mna mahali, mna eneo ya ardhi, mna maeneo makubwa sana, wengi mmerisishwa, wengi mnayo yenu kabisa, mmepewa. Lakini nashangaa kama mtu ana eneo la eka 5 mjini hapa au eka 2 mjini hapa, alafu anashindwa kuwa na hela ya sabuni, anashindwa kumpeleka mtoto wake shule bora ili aweze kufanya vizuri baadaye. Nashangaa unakaa nalo la nini? Limekwambia linaleta hela hilo. Lazima ulikate uliuze wakati wa sasa. Wakati wa kutafuta hela ni wakati ambapo unakuwa na nguvu. Usisubiri ufike umri wa uzee sana, utashindwa kutafuta fedha, utakuwa unahudumia afya yako. Utakuwa kila siku unashinda rufaa, unashinda kesi, unashinda wapi kwa ajili ya kuhudumia afya yako. Kumbe ungefanya maamuzi mapema kama mimi nilivyo kijana nimefanya maamuzi mapema. Maana nakimbizana na muda. Kifika umri kama ufika kama wenu, nijikaliage tu hela hapo, mimi naagiza, jamani leteni 200,000 yangu, sukari haipandi wala pressure haishuki. Tunatengeneza wakati fulani magonjwa kwa sababu ya mazingira yetu ya kutokubadilika fikra. Tunafanana na wale wafugaji wenye ng'ombe 200, ng'ombe amekonda, alisema Rais Kikwete enzi hizo. Ng'ombe amekonda, yeye amekonda, ndani njaa. Nimesema mtanivumilia, lakini lazima nizungumze. Ninaamini nyinyi ni matajiri kwa sababu kama mimi nimezaliwa kwenu na mimi nimetoka kwenye level yenu, na leo hii ninaweza nikaingia popote. Nilikutana na mantilie 50, walikuwa 50 75 wale. Sawa, walikuwa ngapi? 75. Niwapa mtaji wa 100,000 moja moja, na mama mmoja nilimpa pale milioni 2, nikamwambia enda kanunue uwanja, na mwingine. Sasa acha hizo ambazo tunaziona, lakini zipo ambazo nawasaidia vijana kila siku. Kila mwaka nimetenga zaidi ya milioni 50 kwa ajili ya kusaidia vijana na wakina mama.